Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Asante sana.
Taarifa ya msiba wewe ilivyokukuta ulipokeaje?
Kama msiba unavyopokelewa kwa huzuni na hasa kwa mtu unayemjua. So ilishtua na tulikuwa shooting, kwa hiyo watoto walishtuka. Yeah.
Wewe kifo cha marehemu Jengua kimekuathiri vipi?
Si mimi, kimeathiri tasnia kwa sababu Jengua ni msanii mkubwa, mahiri, performer, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo it goes without saying kwamba kimeathiri tasnia kwa sababu aina ya waigizaji kama Jengua kuwapata ni kazi kubwa. Ni waigizaji ambao wanajua nini wanafanya, wamekaa katika tasnia kwa muda mrefu, acting yao ni ya tofauti. Kwa hiyo imeathiri tasnia kwa kuacha pengo.
Wewe na marehemu mlijua najua na vipi? Au mlikutana wapi wewe na marehemu Jengua?
Ni mwigizaji mwenzangu, ni kama nilivyokutana na waigizaji wengine. Yeah.
Kama wengine umekutana naye Kaole, umekutana naye Kidedea, umekutana naye wapi? Yani
Kiukweli nikijibu swali lako kiukweli sikumbuki. Ni siseme uongo, sikumbuki kwamba mara ya kwanza tulikutana wapi, sikumbuki kwa kweli.
Unahisi ni pengo kubwa lipi ambalo marehemu ameliacha katika tasnia ya filamu?
Nimeshasema kwamba ni mwigizaji mahiri, aina ya uigizaji wake ni wachache wanaweza kuigiza hivyo. Kwa hiyo kupata waigizaji kama yeye ni kazi kubwa. Kwa hiyo ni pengo.
Unahisi ni msanii gani ambaye atakayeweza kulikava pengo la marehemu Jengua?
Hakuna mtu anaweza kurecover pengo la mtu kwa sababu tulivyoumbwa ama waigizaji ni unique, kila mtu yuko kivyake. Kwa hiyo yeyote akiondoka leo huwezi ku replace. Kila mtu ana uniqueness wake. Kwa mfano leo hii useme Johari ameondoka, useme nani ataziba pengo la Johari? Hakuna. Yaani Johari anakuwa Johari. Marehemu yule nani Jengua ni marehemu Jengua. Hakuna mtu anafanana na mtu. Ni uongo.
Unapenda kuambia nini wanafamilia wote wa tasnia ya filamu na pia familia yake, kuwatia moyo neno zuri ambalo la kuwatia moyo?
Pole, tuzidi kumwombea na sisi waigizaji wenzake tunamwombea tukiamini kwamba Mungu atampokea na kumweka sehemu stahili. Yeah. Asante.
Na mtazamaji wa The Judges TV, crew nzima ya The Judges tupo hapa katika makaburi ya Mburahati Madoto. Tumekuja kukamilisha zoezi la kumuhifadhi ndugu yetu au ya kumlaza mahali pema ndugu yetu, ndugu Jengua ambaye ni msanii mkubwa. Sasa hapa mbele yangu na msanii, yeye ni Patrick. Patrick yeye na marehemu alikuwepo, amejua anajua na vipi na marehemu. Patrick, mambo?
Mambo mabaya, tumefiwa. Yeah.
Poleni sana.
Asante, pole pia.
Asante. Na pia unapenda kumzungumziaje marehemu Jengua?
Ni kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sana kama tunavyojua. Walikuwa wanavaa sana uhusika, walikuwa ni wachapa kazi na ni mmoja ya watu ambao wameitoa tasnia kule ilipokuwa mpaka hapa ilipokuwa sasa hivi. Kwa hiyo ni watu wenye mchango mkubwa sana kwenye tasnia na ameweza kuinspire watu wengi sana. Yeah.
Na ni mchango wake, mchango upi ambaye katika tasnia ya filamu ambao pengo lake kubwa, ambalo pengo lake lipi ambalo alichoweza kusahaulika?
Ni mmoja wa watu kama nilivyosema, mmoja wa watu ambao walikuwa wanafanya sana kazi kwa ukubwa. Kwa hiyo naamini sio kama pengo halitozibika, lakini tutamkumbuka sana kwa kazi yake kubwa aliyoweza kuifanya. Yeah.
Kazi yake ipi ambayo wewe unasema marehemu Jengua ambayo ulikuwa unaipenda hasa, kazi yake ipi ambayo alifanya marehemu ambayo wewe unaikubali?
Mimi nilikuwa ni shabiki yake namba moja naweza nikasema. Kwa hiyo kazi zake nyingi zote ambazo nimewahi kutizama nilizifurahia. Yeah.
Na neno lako la mwisho ambalo unapenda kuambia nini wanafamilia na wanatasnia yote ya filamu?
Napenda niwaambie pole kwa wafiwa na wote tulioguswa na huu msiba. Tuiombee familia na tumuombee marehemu, lakini pia sisi wenyewe tujiombee pia.
Asante.
Pengo siwezi kuongelea sana pengo. Mimi waga siamini sana kwenye mambo ya mtu kuacha pengo. Najua ametuinspire watu wengi sana, kwa hiyo tutajitahidi kadri tunavyoweza tuuzibe hilo pengo mnalozungumzia. Yeah.
Asante. Na Mtazamaji wa The Judges, bado tupo katika makaburi ya Madoto. Na hapa na msanii ambaye yeye ni kama mnamjua ni Dokii. Poleni Dokii.
Shapoa.
Poleni sana na msiba.
Asante.
Unazungumzaje kuhusiana na msiba huu wa leo kuondokewa na ndugu yetu Jengua?
Msiba ni msiba tu. Siwezi kuzungumzia sana kwamba ni msiba, tuko msibani na huu ni msiba.
Unahisi ni pengo lipi ambalo katika tasnia ya filamu ambalo mtaenda kulimisi sana?
Hilo swali limeulizwa sana jo. Pengo ni kwamba atakosekana kama Jengua. Wanaweza wakamuact watu wakaigiliza kama Jengua, lakini hawezi kufikia kama Jengua. Yes.
Tunaona sasa hivi wasanii wale wa zamani wa zamani, kama wiki ile mwezi uliopita mlimzika ambaye yule MC Zimpopo
Sio Zimpompo, Zimpompa, pompa.
Zimpopa, na leo hii pia tunakuja kumlaza ndugu yetu Jengua. Je, tunaangalia kuwa sasa hivi Tanzania wasanii wote wa zamani wanaondoka. Je, hapa wasanii wa sasa hivi wanaweza kukava mapengo ya wasanii wa zamani?
Why not? Kwa sababu hata sisi wasanii tuliokuwepo sasa hivi tunaitwa wa zamani, kulikuwa kuna wasanii wengine wa zamani jomba. So kwamba kitu kama hiyo yani kipo dunia nzima, kwa sababu hata unaoona sasa au unaotuona sasa tupo tunaitwa wasanii wa zamani. Si ndio? Kulikuwa kuna wasanii wa zamani.
Na kazi gani za marehemu Jengua ambayo ulikuwa unaipenda sana na mpaka leo unasema hii kazi naikubali sana marehemu?
Labda tu mi swali ambalo ningependa uniulize, namfahamu vipi Jengua?
Haya.
Au labda wache nimzungumzie Jengua. Jengua mimi nimeanza kumjua kipindi Tanzania kulikuwa kuna 3 groups. Magroup matatu tu hapa Tanzania ya maigizo. Kulikuwa kuna group letu sisi Mambo Hayo au Mambo Haya. Kulikuwa kuna group ya kina Jengua Kidedea, na kulikuwa kuna group la Kaole. Si umeelewa, sisi ndio tumeibeba art, sanaa ya maigizo. Tulikuwa tuna battle magroup haya matatu. Kwa hiyo nilikuwa nikimuona alikuwa akiact, alikuwa akivaa usika wake vizuri sana. Lakini sijawahi kuwa karibu na marehemu. Na maisha yake ya kawaida siwezi kumzungumzia kwa sababu sijawahi kuwa karibu, simfahamu vizuri, ila nafahamu sana kazi zake. Na kazi ambayo labda for the first time nimeonana na Jengua na ndio mara ya mwisho ilikuwa kwenye movie ambayo ilitukutanisha kucheza mimi na yeye ya Mdundiko, ambayo hiyo movie tulifanya poa, kila mtu alivaa usika wake na ikaweza kupata tuzo America kwa mara ya kwanza Tanzania kupata tuzo. Kwa hiyo pale ndo nilipokuwa naye karibu nikamuona hivyo, lakini katika upande ukimpa kazi ni kwamba ni jembe anapiga kazi. Pate ambalo kiweza sana naona pate ya ukali au unoko. Yes. Hivyo tu. Lakini otherwise sijawahi kukutana tena na marehemu kwa miaka yote, japo tumeanza sanaa miaka 90 na 1999, 2000, 2003 hivyo, lakini nilikutana naye just once. Timothy Conrad alinikutanisha na tulivyomaliza job ile sijakutana naye tena place nyingine. Japo I heard kwamba au nilikuwa naona clip zake za Yanga anakuja uwanjani, lakini hatujawahi hata kumeet uwanjani. Tulikuwa tukipishana pishana tu hivyo. Yes.
Na katika tasnia ya filamu unaona ni msanii gani ambaye anaweza akalisi pengo la Jengua?
It's not ni msanii gani, unajua kila msanii anakuja na sanaa yake. Huwezi kumfanisha Jengua na mtu yoyote, au kama huwezi kunifanisha mimi Dokii na mtu mwingine yoyote. Na sidhani kama huyo msanii eti atakuja atakawe kama Jengua, mimi nitamuona ni taira. Kwa sababu msanii njoo na kitu chako kipya. Jengua alishakifanyia kile kazi hiyo kitu, ashamaliza. Si ndio? Pale alipomaliza anzia pale, endeleza hapo, yani kuwa wewe, usiwe Jengua. That is art inatakiwa kuwa. Kwa maana hiyo watu washavizoea vya Jengua, washaviona. So there is no new. Oh, ukija una act kama Jengua.
Neno ambalo ungependa kuambia wapenzi wa filamu na kuwatia moyo wanafamilia kuhusiana na msiba huu mzito ni neno gani?
No, wanafamilia kwamba anapaswa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu wao ni wanafamilia na mimi pia ni mwanafamilia. So we thank God for everything, kwa sababu yote mema kwa Mungu. Kwako utaliona baya, lakini kwa Mungu ni jema pia. Yule alitakiwa aje tarehe fulani na tarehe fulani baadaye lazima arudi, kuna kazi nyingine Mungu amemuita. Kwa hiyo yote mema tunapaswa tumshukuru Mungu, ndio muweza wa yote, ni kwa neema tu.
Haya, asante.
Yes.
Na mtazamaji wa The Judges TV, nyuma yangu kama unavyo
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.